Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaendelea katika mwendelezo wa vivuli na uhalisia. Tunaona Agano la Kale liliwasilishwa na vivuli, ambapo uhalisia ni katika Agano Jipya. Na leo tunaendelea na kivuli kingine ambacho ni Pasaka. Katika kanisa imezoeleka na inatambulika na wengi kwamba Pasaka ni sikukuu ya kufufuka kwa Kristo. Lakini uhalisia sio hivyo. Pasaka sio sikukuu ya kufufuka kwa Kristo. Pasaka sio kumbukumbu ya kufufuka kwa Kristo. Sasa je, Pasaka ni nini? Kwa mara ya kwanza hili neno limetumika hapa. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba mmoja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja, kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watazolala. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Mstari wa 11 anasema, huyo mwanakondoo ni Pasaka ya Bwana. Hili neno Pasaka ni neno la Kiebrania Pasaki, lenye maana ya sadaka ya kupita juu. Lilitumika kueleza jinsi adui alivyopita juu ya nyumba za wana wa Israeli bila kuwazuru wakati anawapiga wazaliwa wa kwanza huko Misri. Kilichopelekea kila mzaliwa wa kwanza ambaye alikuwa kwenye nyumba ambayo haikuwa ina damu ya Pasaka kuuawa na mharibu. Kutoka sura ya 12:29 mpaka 32. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja isimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi Na wana wa Israeli, endeni kamtumikie Bwana kama alivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Damu ya yule mwanakondoo ambaye ni Pasaka ilitumika kuwahifadhi wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli wasiuawe na mharibu. Yule Pasaka alisababisha Farao kuwaruhusu wana wa Israeli watoke Misri. Kutokana na hilo, wana wa Israeli wakapewa agizo la kuadhimisha Pasaka kila mwaka kama kumbukumbu ya jinsi Mungu alivyowatoa mikononi mwa Misri. Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 14 hadi wa 19. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo itakataliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa kuwa katika siku hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mstari wa 18. Mwezi wa kwanza, siku ya mwezi wa 14, wakati wa jioni, mtakula mikate isiyochachwa hata siku ya mwezi 21, muda wa siku 7 isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hiyo iliyotiwa chachu, nafsi hiyo atakataliwa mbali na mkutano wa Israeli, ikiwa mwenye kukaa hali ya ugeni au ukiwa mtu aliyezaliwa katika nchi. Wana wa Israeli walitakiwa kuadhimisha ukumbusho wa Pasaka kila mwaka, sio kwa siku moja, bali wiki nzima, kama kumbukumbu ya Mungu kuwatoa Misri watakapofika Kanaani. Pia mwezi ambao Pasaka ilitolewa ulikuwa ni mwanzo wa mwezi kwa wana wa Israeli. Kutoka 12 mstari wa 2. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Pia waliagizwa kurithi kumbukumbu hii kwa vizazi vyote vitakavyokuja. Walielekezwa kuwafundisha watoto wao kwa nini wanaadhimisha kumbukumbu hiyo kila mwaka. Kitabu cha Kutoka 12:24 hadi 28. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapa mtakapofikiria hiyo nchi Bwana atakawapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapoulizwa ni nini maana yake utumishi huu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo kumbukumbu ya Pasaka ilifanywa sheria kwa wana wa Israeli inayopaswa kuadhimishwa kila mwaka. Angalia hapa Hesabu 9 mstari wa 2. Tena wana wa Israeli na washike sikukuu ya Pasaka kwa wakati wake ulioagizwa. Hesabu 9 mstari wa 4. Tena wana wa Israeli na washike sikukuu ya Pasaka kwa wakati wake ulioagizwa. Nini kilitokea baada ya kutolewa sadaka ya Pasaka Misri? Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7. Basi waambieni wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri, nami nitawaokoa na utumwa wao, Nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Tuangalie sentensi 4 kwenye hiyo mistari na maana zake. Nami nitawatoa, kuwatenga au utakaso. Nami nitawaokoa na utumwa wao, kuwaweka huru. Nami nitawakomboa, ukombozi. Nitawatwaeni kuwa watu wangu, urejesho. Dhabihu ya Pasaka alikamilisha hayo mambo manne kwa wana wa Israeli. Tuendelee. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Basi jificheni, jisafisheni mkatoa ile chachu ya kile, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Anasema Pasaka wetu ametolewa sadaka, yaani Kristo. Kwa hiyo yule mwanakondoo wa Pasaka alikuwa ni kivuli cha mwanakondoo, yaani Kristo. Kile ambacho sadaka ya Pasaka ilifanya kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kivuli cha kile ambacho sadaka ya Kristo ataifanya kwa ulimwengu. Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 30. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, alifanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo Pasaka ni kivuli cha Kristo, sio sikukuu ya Yesu kufufuka. Kwa nini kuteswa na kufufuka kwa Kristo kulitokea wiki ya Pasaka? Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ikakaribia siku ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano. Hii ilitokea kwa sababu maadhimisho ya kumbukumbu ya sadaka ya Pasaka iliyotolewa kuwatoa wana wa Israeli Misri ilikuwa ni kivuli cha Kristo. Maadhimisho yote yalilenga kuelekea siku ambayo Pasaka halisi Kristo atatolewa sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Luka sura ya 22 mstari wa 7 hadi wa 8. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Katika kipindi hicho chote cha nyuma walikuwa wakichinja mwanakondoo, lakini wakati huu ndio ulikuwa wakati pekee ambao Kristo Pasaka halisi alipaswa kuchinjwa. Kile kilichokuwa kinafanywa miaka yote hii ndiyo ilikuwa ni hitimisho lake. Luka 22:14 hadi 16. Luka sura 22 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Hata sasa ilipofika aliketi chakulani. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Yesu anasema hata ila tena Pasaka hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu, kwa sababu lengo la Pasaka haikuwa kuwatoa wana wa Israeli Misri, bali kuutoa ulimwengu kwenye ufalme wa Shetani, ambako utimilifu wa sadaka hiyo lazima itolewe mbinguni patakatifu pa patakatifu. Waibrania sura ya 9 Mstari wa 12. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Tunaendelea. Luka sura ya 22 mstari wa 17 hadi 20. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hichi ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Karamu ya Pasaka ilikuwa na vikombe vinne, lakini hapo vimeorodheshwa vikombe viwili tu. Kulikuwa na kikombe cha utakaso, kuwekwa huru, ukombozi na urejesho. Hivi vikombe vyote vilikuwa vinanywewa kwenye karamu ya Pasaka, na kila kikombe kilikuwa kinaeleza. Ndiyo maana ya Kristo alipofika kwenye kikombe cha ukombozi akatoa maelezo. Luka 22 mstari wa 20. Kikombe nacho hivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hichi ni agano katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kikombe hiki kimewatoa Misri. Kikombe hiki kimewatoa kutoka mikononi mwa Shetani. Yohana sura ya 1 mstari wa 29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Pasaka aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Pasaka siyo sikukuu ya kufuka kwa Kristo, bali ni Kristo mwenyewe. Alifanyika sadaka ya ukombozi kutoka kwenye mikono ya Shetani. Maadhimisho ya Pasaka kama sikukuu ya wana wa Israeli yalikoma baada ya Kristo kutolewa sadaka. Kwa sasa hatuadhimishi Pasaka tena, bali Kristo ambaye ndiyo Pasaka wetu. Hakuna siku maalum ya Pasaka. Wakolosai 2 mstari wa 16 hadi 17. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Vivuli vyote vilimlenga Kristo. Akaanza kutoka Musa na manabii. Hiyo ni Luka 24 mstari wa 27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Kristo ndiyo Pasaka wetu. Ndiyo maana mwamini hatakiwi kujifunika damu ya Yesu au kujimwagia mahali popote kwa ajili ya ulinzi. Imani katika Kristo ni imani katika damu ya Pasaka. Kama damu ya Pasaka iliyowahifadhi wana wa Israeli, ndivyo imani katika Kristo ambayo ndiyo damu ya Pasaka, mwamini anahifadhiwa na kulindwa masaa 24 siku 7 za wiki. Uhitaji kujifunika damu ya Yesu ili ulindwe. Yuda 1 mstari wa 1. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Naamini umebarikiwa. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka. Unaweza ukawasiliana na Robert Mwaisaka wa kanisa la Grace and Truth International Church, Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam kwa namba za simu 0657 92 26 58. Wasiliana na Robert Mwaisaka wa kanisa la Grace and Truth International Church, Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam kwa namba za simu 0657 92 26 58, na imesomwa kwenu na mimi Paulo Mtunda. Mungu awabariki na muwe na siku njema. Asanteni.